Unazungumzia kada, nazungumzia mwanachama. Mimi ni package ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Ni mwanachama.
Ni mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, ni kada wa Chama cha Mapinduzi, ni kila kitu ndani ya Chama cha Mapinduzi.
Umekuja kwenye mkutano mkuu maalum, umekuja kama mwalikwa ama mpiga kura?
Kama mwalikwa na mpiga kura vile vile, vyote vyote.
Kama mwalikwa. Umesikia mambo ambayo yametajwa kwenye mkutano. Moja ni kumpigia kura Mheshimiwa Kinana. Labda wewe kwa ufupi sana unamfahamu vipi mzee huyu?
Mimi nilisema kwamba Kinana ana weledi mkubwa kwa sababu namba moja, kwanza anakijua Chama cha Mapinduzi. Lakini pili, Kinana ana uzoefu, anajua chama kilipotoka, kilipo na kinapokwenda. Kwa hiyo tunapomchagua mtu kama Kinana hakuna haja ya kutroti sana. Tunamchagua mtu ni mzoefu wa Chama cha Mapinduzi, lakini ni mtu ambaye anapokea na ana sikio la kusikiliza wanachama wake. CCM ni chama likubwa, linahitaji mtu mwenye busara na hekima na mwenye uwezo wa kusikiliza wanachama wake. Wanachama wa CCM sio hawa tu waliokuja katika mkutano mkuu. Wanachama wa CCM wapo ambao wamekuja na wapo ambao wanatuangalia wakiwa wapi? Wakiwa huko mtaani. Kwa hiyo hili chama la CCM ni likubwa sana na lina kila sifa ya kusikilizwa, na tunahitaji tumpate mtu kama Kinana mwenye nafasi na uwezo mzuri wa kuweza kuwafikia mpaka wale wa chini na wa ngazi ya juu vile vile. Kwa hiyo mimi nadhani Mheshimiwa Mwenyekiti na Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kumpendekeza Bwana Kinana ni jambo jema. Ana uwezo mkubwa na uwezo wake hutumii nguvu sana kuutaja. Uwezo wake wenyewe unajieleza. Hakuna mtu asiyejua uwezo wa Kinana.
CCM imefanya maamuzi ya kuwarudisha wanachama wachache ambao walikuwa wameondoka awali. Wewe hili pia unalionaje?
Mimi nimesema hili ni chama likubwa sana. Mtoto anaposema anaenda kutafuta maisha, unamwacha akatafuta nini? Maisha. Lakini kwa kuwa tumemjengea nyumba wazazi, akisema anarudi unamfanya nini? Si ndio nyumbani kwao bwana. Kwa hiyo hapa mimi nadhani ni jambo zuri wanachama wa CCM ambao leo watarudi ndani ya Chama cha Mapinduzi. Ni jambo jema sana. Tunakuja kuitengeneza nyumba iliyo bora. Hatuitengenezi nyumba ili mradi nyumba. Kwa hiyo mimi nataka kusema kwamba kwanza tunawapokea na sisi wanachama ambao wametuacha tukiwa ndani ya nyumba, lazima tuwapokee. Lakini pili, lazima tuwasamee na tusameane ili twende mbele. Tukianza kubaguana hapa kwa kusema kwamba kila mmoja aangaliwe dhambi zake, hatutaweza kukaa na kujengeneza unity ya pamoja ya Chama cha Mapinduzi.
Sawa, umeisikiliza hotuba ya Mzee Makamba, amemshauri Kinana kwamba kuhusiana na wale waliomkosea, wewe unalipi ambao walimkosea ndani ya chama kipindi ambapo wao walikuwa na nafasi, lakini leo hii tayari ameshakuwa bosi wao.
Mimi nasema tu mzee Makamba ni senior, katamka maneno ya kisinia na ndio maana ya uzoefu wa hizi kazi. Kwa hiyo mzee Makamba katamka maneno mazuri na ni jambo jema. Kwenye Biblia wameandika, kwenye Korani wameandika kusamehe. Mimi nadhani ni muda wa kusamehe ili tuweze kukijenga chama.
Sawa, Steve hapo umekuja kama mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, ndivyo?
Nimekuja na vivuli kama vitano. Nimekuja kama mwenyekiti wa Mama Ongea na Mwanao, nimekuja kama kada wa Chama cha Mapinduzi, nimekuja mwanachama wa Chama cha Mapinduzi, nimekuja kama msanii. Kwa hiyo unaona ni jinsi gani ilivyokuwa kuna tanuri kubwa lichama hili la CCM. Asante sana.
Kwa maana nyingine wale waliokukataa wamepoteza kitu cha maana sana.
Wale wanajuta. Hawawezi kuacha kujuta.
Sasa hivi ndio kuwa kama msemaji wa shirikisho.
Wamepoteza branding, wamepoteza power, wamepoteza mtu ambaye we mwenyewe unaona ni jinsi gani. Kwa hiyo mimi nataka tu niwaambie kwamba kunipoteza kwao kuwa pale msemaji sio kwamba nitaondoka moja kwa moja, bali tutafanya kazi nyingi na mbalimbali. Nia wote sisi ni vijana kukijenga chama chetu na kuijenga Tanzania yetu.
Shukuru sana.
Asante.